Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru kiongozi wangu wa elimu ndugu Musa Ali Rambwe ambaye ni afisa elimu msingi na awali wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa juhudi zake za kutuunganisha na shule nyingine za msingi za Mwanza Jiji katika uwezo wa upatikanaji wa vifaa vya TEHAMA hususan hivi ambavyo vimeletwa shuleni kwangu. Napenda kuishukuru serikali yangu pia ya inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa na hasa alipoona umuhimu wa kuweka mtaala mpya ulioboreshwa unaoelezea kwamba kutakuwa na stadi za awali za kihisabati, sayansi na matumizi ya TEHAMA. Ukiangalia katika maudhui ya mtaala kipengele namba 6.0, wanafunzi wanatakiwa kujua kutumia vifaa vya TEHAMA na mawasiliano kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Kwa vifaa hivi ambavyo tumevipata shuleni kwetu vitakuwa ni chachu kwa wanafunzi, si tu kwa kuwapa motisha ya kujifunza, lakini pia kuwafungulia dunia katika uelewa wa vitu mbalimbali vya kisayansi na teknolojia, na hasa katika somo lao jipya la utengenezaji wa program, yani coding, ambao umeanzishwa rasmi na mtaala huu mpya tulianza kutekeleza tangu tarehe 8 tulipofungua shule mwaka huu. Mafunzo yatawahusu wanafunzi wote kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7, na kikubwa wanachojifunza mle hasa ni kuanza kuelewa matumizi ya vifaa vya TEHAMA na utengenezaji wa program, na ni katika hatua za awali programming, ambazo sasa kutakuwa na mada maalum inayoitwa coding. Lakini licha ya hivyo, kompyuta hizi zitakuwa msaada kwa walimu katika upatikanaji wa material mbalimbali ya kujifunzia na kufundishia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vitabu vyote vimewekwa katika mtandao, hasa katika mtandao wa TETI ambao kila mwalimu akifungua account anaweza kupata vitabu vyote ambavyo vya wanafunzi na miongozo yote. Hivyo kompyuta hizi zitawasaidia katika uandaaji wa nukuu mbalimbali, lakini kuandaa mitihani mbalimbali, kuchapa mitihani, lakini pia katika kusearch na kugugo material mbalimbali ambayo yanawasaidia kufundisha na kwa wanafunzi kujifunza. Kwa mada hizi ambazo zipo katika mtaala mpya ambayo ni utambuzi wa awali wa stadi za TEHAMA, kila mwalimu anaweza kumudu kufundisha, kwa sababu kama unavyojua mwalimu ni mwalimu, yeye ni kiongozi, anaweza kumuongoza yeyote yule kujifunza chochote kile. Na lakini pia hapa shuleni bahati nzuri kuna walimu wa TEHAMA ambao kwa kusomea kabisa, na kwa mfano mimi au na walimu wenzangu wawili ambao wapo hapa kwa ajili ya kuongoza wengine kutia chachu katika ufundishaji wa somo hili la TEHAMA kwa wanafunzi wote. Binafsi nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa ndugu Kabadi, ambaye yeye kwa utashi wake aliwezesha upatikanaji wa chumba hiki cha TEHAMA ambacho sasa mpaka sasa ndicho kinachotumika kilichopokea kompyuta hizo, na amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza hasa matumizi ya TEHAMA mashuleni, na ametusaidia sana. Hata asubuhi leo alikuwepo katika maandalizi ya mapokezi ya vifaa hivi. Kwa hiyo ni mtu muhimu na kiungo muhimu, amekuwa chachu katika kuelekeza elimu ya Buhongwa B na kata ya Buhongwa kwa ujumla, hasa katika matumizi ya TEHAMA ambayo na yeye mwenyewe ni mdau katika eneo hili.